Huko katika uongozi wa Internazionale Milan kumewaka baada ya FC Barcelona kutaka kuwania saini ya mshambuliaji ambaye ni raia wa Argentina Lautaro Martinez wa klabu hiyo ya Internazionale Milan, na hiki ndicho ambacho wamewaambia wafanye kama watakuwa rasmi kumtaka mchezaji huyu ambaye ni Lautaro Martinez. Karibu sana kwenye Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idmula, nguvu kubwa imetoka kwao Mbet DStv pamoja nao Vunja Bei. Bwana, raia wa Argentina ambaye ameonekana kuwaniwa na klabu ya FC Barcelona, namzungumzia Lautaro Martinez. Wanamhitaji huyu Lautaro Martinez kutoka Inter Milan kuelekea Barcelona, lakini Inter Milan wametoa tamko kuhusiana makubaliano yao pamoja na FC Barcelona kuweza kumnasa mchezaji huyu. Kwa mujibu wa Tuttosport, Inter Milan wako tayari kumruhusu kutoka Inter Milan kuelekea FC Barcelona endapo klabu hiyo ya Barcelona itawajumuisha Arthur Melo, Todibo pamoja na Carles Alena kwenye hilo dili. Yani wachezaji watatu kwa mchezaji mmoja. Arthur Melo ambaye ni kiungo wa Barcelona, Todibo pia ambaye ni kiungo, huku Carles Alena ambaye pia ni kiungo mshambuliaji. Yani viungo watatu kwa mshambuliaji mmoja ambaye ni Lautaro Martinez. Je, itatoka na pesa kidogo au watabadilishana wachezaji hawa watatu kwa huyu mchezaji mmoja? Na je, FC Barcelona inaweza kukubali ofa hii au kuweza kukataa, ukizingatia kwamba Luis Suarez yupo katika majeraha makali na anatarajiwa kurejea hapo Mei mwaka huu 2020. Tayari michezo ya ligi itakuwa imekwisha pungua kwa kiasi kikubwa na kuweza kupata michezo michache licha ya kuwa anajinoa vikali, huku naye Ousmane Dembele pia amepata majeraha na kukaa nje takriban miezi 6, huku pia Barcelona wakiwa wanataka kumnasa Pierre-Emerick Aubameyang, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametajwa, lakini kwa Lautaro Martinez wameonekana wako very serious kuweza kumnasa mchezaji huyu. Je, watakubali kumtoa Arthur Melo, Todibo pamoja na Carles Alena ambaye amelelewa Catalunya kutoka hapo Barcelona? Je, watakubali ofa hii au wataitupilia mbali kuweza kujumuika na Pierre-Emerick Aubameyang? Na je, unadhani ni sahihi kwao? Cha kufanya, dondosha komenti yako hapo chini uniambie kuhusiana na jadili hili kukamilika zaidi. Sports Updates ya SamMisago TV, mimi naitwa Idmula, see you next time.